Harambee! Aende asiende? Aende asiende? Asulubishwe asulubishwe? Mwizi ama si mwizi? Achomwe asichomwe? Nani huyo? Nani huyo? Nani huyo? One term si one term? Aende asiende? Bas.
Ruto aende. Ruto huyo. Ruto huyo. Ruto huyo mwizi.
Speaker, control goons.
Ruto huyo mwizi. Ruto mwizi.
Control goons.
Ruto mwizi. Ruto.
Control goons.
Oya,
Condon Ruto.
Oya, order, order. Oya, magun. Oya, magenzi wewe. Wewe
What is the problem?
Oya,
Hawa watu watuta mnasumbua.
Oria, Oria.
Speaker hawezi.
Oria,
Speaker ni yeye anaanza kuimba one time.
Chagua mwizi aende.
Haya, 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 haya.
Oria, Oria, control your goods.
Haya. Haya.
Kijana Uhuru Kenyatta ambia Gachagua aende.
Haya. Mheshimiwa Rigathi Gachagua, wananchi wamedemand na siwezi ruka wananchi.
Uende.
Wamesema Gachagua, Gachagua.
Tosha. Tosha.
Hiyo sio yangu, ni sauti ya wananchi.
Kabisa.
Gachagua nyumbani.
Langu jina ni mjukuu wa bunduki, kijana Uhuru Kenyatta.
Wa bunduki.
Gachagua hana ajenda.
One term kila siku.
Kabisa.
Kijana Uhuru
Na nataka niombe watu wa two term. Tafadhali wakati wenu
Decorum.
itawadia. Na nataka kusema hivi. Lazima Mheshimiwa Rais wa Jamhuri wa Kenya William Ruto atuambie within 3 years ni jambo lipi ametenda ambaye inagusa maisha ya mwananchi. Hiyo ndio ilikuwa mada ambayo siku ya leo.
Mingi.
Na tukisema kwamba Ruto aende, tunasema na sababu.
Na sababu.
Kwa sababu the same same Ruto PhD holder, tafadhali MCA.
Hawa ni wako Githurai.
Ni watu wa uji 2020 mau mau.
We Mr. Speaker,
The same same Ruto
Hebu mulika huyu wa uji.
Control Githurai, hawa si watu
ambaye ni
control your goons, Mr.
Jacaranda.
Speaker, please.
tafadhali Mozi.
To magi jo Githurai.
Ruto tuta.
Magi jobunge wa kanye.
The same same people ama Ruto mwenyewe ambaye ni PhD holder ambaye anasema yeye ni daktari.
Ah, we Mukisi.
Wewe, oe, nani mjukuu nyamaza.
Mzee wa dala.
Oe, the moment mnapiga kelele, the moment mjukuu atakaa hapa. Ruto.
Dr. Pam toke Tonego.
Wewe si mnyamaze bwana.
The moment mnapiga kelele, mjukuu atakaa hapa. So, wacheni kupiga kelele, mjukuu maliza aende.
Order, one time anaongea, one time anaongea, order.
Mnyamaze bwana.
One time continue.
Mimi nataka kusema hivi, mambo ya Mheshimiwa Rais William Ruto anazunguka anasema ya kwamba yeye ni PhD holder.
Serikali mbaya ndio Gachagua alienda kotini afanye nayo kazi.
Ninakubali ya kwamba Rais William Ruto is a PhD holder na ana hold PhD kwa sababu za uongo. So Ruto kama kuna PhD holder ni PhD holder ya uongo, ya kutudanganya asubuhi, jioni, mchana, usiku.
Amesomea nini?
Jambo la pili, nataka kukumbusha Mheshimiwa Rais William Ruto ya kwamba Linda Mama ilikuwepo, tafadhali.
Oe, order ndugu order.
Linda Mama ilikuwepo wakati ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta Muigai na mke Mama Margaret Kenyatta. Swala ambalo nauliza pastor ambaye anabadilisha maji na kuwa sawa. Nataka niulize Pastor Rachel, Bishop Cardinal Rachel, mke ya Mheshimiwa Rais William Ruto. Sijaribu kuiga tu mfano namna mamangu Margaret Kenyatta alileta Linda Mama kwa sababu kusaidia wamama. Serikali lenu na William Ruto mumeingia, umeweka maombi mbele, munajenga kanisa ya bilioni 2 nukta 5 katika kwenye State House. Wakati Margaret ambaye alikuwa mke wa Rais Uhuru Kenyatta alikuwa anatafuta wawekezaji kuweka rasilimali zao kwa upande ya kusaidia wamama kama Linda Mama Beyond Zero. Mheshimiwa Margaret Kenyatta. Hatuwezi danganywa na maombi. Maandiko matakatifu inasema kwamba wale wote ambao wanasingitia kila mara kusimama gengeni ya barabara wakisema Mungu Mungu hawataingia ufalme wa Mungu. Ni kama hao hao ambao unaona si ambao wanaongoza serikali yetu. Wameweka Mungu mbele na kujenga kanisa na mchango mingi, lakini maisha ya wananchi wa kawaida wanadhofika. Nasema aende asiende? Ndio maana tunasema hivi, lazima William Ruto atusikize ya kwamba hakuna chochote ambacho tunaweza hesabu chini ya uongozi wa William Ruto. Aende asiende? Ndio maana nasema hivi ya kwamba tunataka dawa, tunataka rasilimali, tunataka kazi, tunataka barabara, tunataka capitation.
Wewe nyuma kidogo, nyuma kidogo, nyuma kidogo, nyuma.
So wakati mtu anakupigia kipindi hapa ati Ruto two term, chunguza huyu mtu kama hajaoleka na mwanamke na kuna sababu zake.
Sijaoleka, tutam, sijaoleka.
Kwa sababu gani? Mimi kama mzazi 2024, order, 2024 nilikuwa nalipa pesa ya mtihani ya junior secondary grade 8 ilikuwa ni shilingi 1500. Leo hii grade 9 ukilipa pesa ya mtihani mtoto mmoja unamlipia shilingi 2000. Aende asiende? So tunasema ya kwamba wale ambao wanasema ya kwamba Ruto two term, wao wenyewe hawana bibi na hawana majukumu.
Hakuna hiyo. Jukumu ni nini?
Jambo la pili, nataka kusema hivi, hatuwezi ruhusu ya kwamba Uhuru Kenyatta, sababu ndugu yangu,
Wajui.
Oda, oda wewe.
tafadhali, tafadhali, siasa usiweke kwa roho,
Oda, wewe Mruganda.
Si huyu ni wa Munyoro huyu.
Huyu ni Muganda.
siasa uweke kwa roho bro,
Wewe.
Ndio huyu wa Munyoro huyu.
tulia tu.
Huyu Mrwanda huyu.
Kwa sababu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na serikali lake na marehemu the late Daktari Magoha na Mheshimiwa Fred Okengo Matiang'i walileta kitu ambacho inajulikana NEMIS, kwa sababu jui NEMIS number.
Mako tanga miluongo Kwa diwi gi gino an omera.
NEMIS number ililetwa na Matiang'i na Magoha kwa sababu ili tujue idadi kamili ya wanafunzi na tujue idadi kamili ya zile shule ambazo tunamiliki hapa Kenya.
An awal kode. Ma mule
Imekuwaje leo hii William Ruto na serikali lake walifanya mambo ya kudukua ile nyungu ya NEMIS number.
Kudukua.
Sasa wanarodesha mashule yenye aziko shule gushi. Sasa wanalipa hizo shule ambazo haziko pesa, then wanatuambia kwamba sasa hivi wanafanya verification. Tunataka kuambia Mheshimiwa William Ruto, wacha kutuchezea karata. Tunajua namna pesa ya capital education inaibiwa, ya kwamba mmeongeza shule kwa zile shule ambazo ziko.
Wewe Omosh, oda, wacha kuguza.
So ninataka kusema hivi,
Dukua ni nini ya watoka?
Omosh, wacha kuguza mjukuu.
kuhack mtu ambaye amehack account ya mtu, kudukua.
Dukua ne dukua. Banere uwo.
So nasema hivi, mambo ya kudanganywa. Leo hii William Ruto anasema kwamba wanafanya verification ili watume capital education. Nataka kuuliza swali rahisi. Kama Mheshimiwa Uhuru Kenyatta amemanage 10 years, why now William Ruto ndiye anataka kutuambia kwamba anafanya verification ndiye atume capital education?
Boy were. Nyako sarem kogwen.
Nataka kusema ya kwamba Mheshimiwa William Ruto hakuna jambo lolote ambalo tunaweza gain kwake, aende asiende. So tunasema hivi, hatutaki jambo la kuinterfere na elimu yetu.
Aende wapi?
Jambo la mwisho kabisa, nataka kusema hivi, nataka kuambia watu.